Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na habari za wakati huu mdau wangu wa Hot Chamber. Hope uko poa na mimi niko good. Nazidi kukushukuru kwa kuzidi kuonesha support yako kwetu, lakini vile vile nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber, channel yako pendwa kabisa na kuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine tena ndani ya mwezi huu wa tano, basi nakukaribisha kwenye channel yako hii, ikiwa lengo kubwa ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayo trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu au umeyasikia tu kwa uchache uchache. Basi si kazi yetu ni kusogezea kwa ukaribu zaidi zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani na hata nje ya nchi, pia ma celebrities wetu, watu maarufu zaidi au wakuu wa nchi, na zile update zote kuhusiana na watu wakubwa kama hao, lakini pia hata zile current issue ambazo zinatokea kwenye jamii yetu, kwenye society yetu at all. Ikiwa right now nimekusogezea story kuhusiana na Zari the Boss Lady au Zarina Hassan. Huyu mwanamama, maana kwenye udada hayupo, ni mwanamama sasa hivi. Ni unapomwongelea Zari ni mtu ambaye anakimbilia hiji ya miaka 50 hivi na tayari ana watoto watano, wakiwemo wale watatu waliozaa nao Nillan pamoja na wale wawili waliozaa nao Diamond Platnumz. Zarina Hassan inafahamika kwamba alikuja Tanzania juzi Ijumaa, ilikuwa Ijumaa ya tarehe 2 ya mwezi huu hapa wa tano, na ikiwa lengo kuu kwake yeye amekuja kama kufanya charity hivi ya kuipromote hiyo brand yake ambayo anafanya kazi nayo sasa hivi. Inafahamika kwamba sasa hivi ni balozi wa Soft Care, na Soft Care ni inadili kwenye issue za pads, inadili kwenye mambo ya watoto, diapers za watoto, inadili kwenye mambo mengi sana, lakini yale yanayogusa jamii. Na watu wengi walikuwa hawafahamu kwamba huyu amekuja kufanya nini TZ, kutokana ni kwamba inafahamika sasa hivi Zari the Boss Lady ni mtu wa huko huko South Africa. Akija huko ni kwa muda tu, kutokana na zile route za kuja Tanzania mara kwa mara zimepungua, kwa sababu sasa hivi kwanza hana uraia wa huko nchini Tanzania, ulikuwepo lakini kwa sasa hana. Lakini vile vile hana issue muhimu ya kufanya huko, kutokana na kwamba kipindi kile alikuwa akija huko ni kwa ajili ya Diamond Platnumz pamoja na familia yake, kwa sababu alikuwa inafahamika huko ni ukweni kwake, na hata Watanzania walimpokea vizuri kutokana na kwamba ilikuwa inafahamika hivyo. Lakini kwa sasa akija huku imekuwa kama ni kufanya ubalozi, kwa sababu kuna biashara zake, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya nini, na watu wengi ikiwa hiyo timu Mange walikuwa wanafahamu kwamba amekuja huku kwa ajili ya kufanya kazi ya ubalozi wake, lakini alivyosema kwamba alivyopokelewa pale airport na kuzungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba amekuja kufanya charity, ndiko Mange akaanza kupamba moto na kusema kwamba ho, ubalozi umeishia wapi? Kumbe umekuja kufanya charity, kutoa misaada. Hawakujua undani wa hizo charity ni nini, lakini naamini Zari the Boss Lady amefunguka yeye mwenyewe kwenye baadhi ya interviews kwa kusema kwamba ameamua kufanya hivyo. Hiyo ni moja hapo kati ya vitu vyake ambavyo amevipanga kuvifanya, na yote ni kwa sababu anataka kuitangaza hiyo brand yake ya Soft Care. Ni balozi huyu ya Soft Care, na Soft Care haipo hapa tu TZ, iko hata Uganda, iko kwa sehemu mbalimbali. Amekuwa akifanya vitu kama hivi na ameamua kufanya hivyo nchini Tanzania. Inafahamika kwamba tarehe 3, siku ya Jumamosi, yeah, of course siku ya Jumamosi alikuwa maeneo pale ya Mbagala akigawa hivyo vitu, baby diapers kwa watoto, amegawa pads, amegawa vitu vingi sana kwa community, na ameleta amsha amsha na amefanya watu wengi wazidi kumpenda. Lakini moja ya vitu ambavyo amevizungumza kwenye interview zake ni kutokana na mapokezi aliyopewa na Watanzania. Wamempokea vizuri, na amesema kwamba ni Watanzania wana roho ya ile ya kukea hata kabla ya kutengana Diamond Platnumz, lakini imeonekana kwamba bado ana upendo, hakuna watu wanaomchukia na wamempokea vizuri kuanzia alipotua airport mpaka kwenye tour zake za Mbagala, Mlimani City and etc. Watu wengi sana wamekuwa pamoja naye, wamekuwa wakimsupport kwa kile kitu ambacho amekipanga kukifanya na kweli kimefanikiwa. Lakini bana, kwenye interview hizo pia kuna mambo mengi ambayo ameyazungumza, na amezungumzia kuhusu swala la watoto wake. Inafahamika kwamba ana watoto wawili ikiwemo Tifa pamoja na Nillan, lakini hao watoto sasa hivi inafahamika kwamba ni jamii, na amesema rasmi kwamba hao watoto hawana uraia wa Tanzania hata kama wamezaliwa Tanzania. Inafahamika kwamba Tifa, Princess Tifa amezaliwa Tanzania, lakini malezi yake, makuzi yake yote ni kule South Africa, hivyo hana budi kuwa raia wa kule South Africa. Lakini Nillan pia inakumbukwa kuwa alizaliwa South Africa, so hana kitu chochote kuhusiana na huku, though baba yao yuko huku. So hiyo ni story ambayo imewagusa watu. Unajua ni huwa nazungumzaga kitu kimoja kwamba kwenye mazungumzo, kwenye kitu fulani unaweza ukafanya vitu vingi, lakini watu wakakichukua kitu kimoja tu ndio kikawa kimehit, ndio kikawa kime make headline, ndio kikawa kimegusa mioyo ya watu wengi. So hii kazungumza vitu vingi sana kwenye interview, lakini kitu ambacho kiligusa mashabiki wengi ni kuhusiana na hii habari kwamba Tifa na Nillan kwa sasa hivi ni hawana uraia wa Tanzania, ila wana uraia rasmi wa South Africa, na ubaya zaidi watoto wote ni wa Diamond Platnumz, ila wana uraia wa South Africa. So mashabiki wanasema afadhali wangegawana, yani mmoja Tifa awe na uraia wa Tanzania na Nillan awe na uraia wa South Africa, lakini mbaya zaidi amefanya watoto wote wawe na uraia wa huko SA, I mean South Africa. Na kwenye interview zake, kwenye mahojiano yake amezungumza pointi zake za msingi alizozisimamia mpaka hawa watoto wote kuwa na uraia wa huko. So watu wataongea mengi, watu watasema mengi, lakini amesimamia pointi zake kwamba though Tifa amezaliwa Tanzania, lakini atabaki kuwa na uraia wa kule kwa sababu mama yake mimi nipo huku, na yeye makazi yake shule sijui na nini na kila kitu kipo South Africa, iweje awe raia wa Tanzania? Lakini Nillan pia yeye amezaliwa kule kule South Africa, iweje na uraia wa Tanzania? So haya ni mambo kidogo huenda ameongea na mwenzake na kukubaliana hivyo, lakini kwenye interviews hata za Diamond alikuwa anasema kwamba watoto wake yani yeye haruhusiwi hata kuwaona. Sasa na hapa inatokana kwamba na huenda labda ndo maana Zari anamkatalia watoto Diamond kuwaona watoto wake, kutokana na kwamba hata uraia pia wamenyimwa uraia wa Tanzania. Ni baba tu ndo amebaki Tanzania, lakini watoto wake wote wapo kule. Lakini vile vile hata kwa upande wa dini kwenye interview zake Diamond Platnumz amekuwa akisema kwamba Zari anadiriki kuwaingiza watoto wake kanisani, lakini wakati yeye anajulikana ni Muslim pure, yani yeye ni Muislamu. Sasa kwa nini watoto wake waingizwe kanisani? Kumbe watoto tayari wana uraia wa, lakini kile kitu mimi sikielewa, watoto kuingizwa kanisani wakati Zari the Boss Lady mwenyewe ni Muislamu, kwa nini waingize watoto kanisani? So ni vitu ambavyo kidogo kunakuwa na sintofahamu kati ya hivyo, lakini hayo yote ni maneno ambayo yamekuwa yakiongelewa. Lakini point kabisa, hao watoto bana wa huku Tanzania tutawamisi, japokuwa amesema kwamba atakuwa akiwaleta, lakini for the main purpose. Sio kwamba watakuwa wanakuja mara kwa mara, hapana, watakuja tu pale inapobidi, lakini sio kwa kila mara watakuwa wanakuja, kwa sababu sio raia wa huku, vile vile hawana issue yoyote ya kufanya huku. Bora hata kipindi kile walivyokuwa ni wana association na zile brand za GSM Mall pamoja na vingine vitu ambavyo walikuwa ni kama mabalozi, lakini sasa hivi hawako kule. Zari mwenyewe amesema kwa sababu wameshatoka kwenye utoto, walikuwa na balozi fulani hivi kwenye zile Pampers, lakini na GSM Mall kwa upande wa watoto, lakini sasa hivi kidogo wamekuwa kwenye zile nani hawapo. Na hata kwenye Soft Care pia ameulizwa kuhusiana na watoto kuwa huko, akasema hawapo kwenye hii Soft Care, ni brand ambayo ni manage mwenyewe, watoto hawako kabisa, na ndio maana hata akija kwenye tour zake huko Tanzania anakuja yeye kama yeye kufanya biashara zake. So lengo kuu la Zari the Boss Lady kuja Tanzania ni hilo, ku make charity, lakini vile vile na kuipromote brand yake ya hiyo Soft Care. Lakini watu walikuwa wanajua kwamba oh, Zari amekuja kutoa misaada sijui nini na nini, kwamba ubalozi umeenda wapi, lakini kumbe ni hiyo hiyo issue ya ubalozi ambayo amekuja kuifanya, lakini kwa njia nyingine ya tofauti kidogo ambayo watu hawajaizoea, kama kutoa misaada ili kuitangaza brand yake hiyo ya Soft Care, kuitangaza hiyo kampuni yake ya Soft Care ambayo inadili na issue za watoto, diapers, pads na vitu vingine hivyo vinavyogusa jamii. Amefanya hivyo, yani ameonyesha upendo mkubwa sana kwa Watanzania. Kwa nini asingefanya nchi nyingine? Ameamua kufanya Tanzania na Watanzania wamempokea vizuri sana. So issue ndio iko hivyo, lakini kwenye moja ya maongezi yake amezungumzia kuhusiana na kuolewa. Amesema kwamba sasa hivi yuko katika harakati na mipango mingine kwenda kuolewa na King Bae, na alipoulizwa kuhusiana na ana watoto watano sasa hivi na age imeenda, je, atapenda tena kuwa na watoto wengine? Akasema hiyo sio issue kwake, kutokana na kwamba huyo mume wake mtarajiwa, future husband wake, sasa hivi ana mtoto mmoja, so age kwake it doesn't matter. Kikubwa tu kwamba mwenzake ameelewana kupata mtoto mwingine, basi ataongeza, kutokana na kwamba hiyo ni familia nyingine na huyo ni mume mwingine, mwanamume mwingine pia. So Diamond Platnumz wala sio Ivan the Don kwamba alikuwa na watoto wangapi, kwamba angeacha kuongeza kutokana na umri au ni vipi.
Ndio hivyo, Zari bana amesema yeye hata kama kuongeza watoto wengine anaweza kaongeza, na yote ni kutokana na kwamba ni mama anayejiamini kwamba anaweza akaendelea kulea kutokana na biashara zake anazozifanya katika kuwalea watoto wake na vitu vingine kama hivyo. So Zari bana anaenda kuolewa. Amesema kwamba atakaporudi huko, na ameshatangaza tangaza hata kwenye nani kwenye Insta story zake kipindi kile amekuwa akisema kwamba amekuwa akiposti baadhi ya nguo kusema kwamba honeymoon sijui vitu gani. So huenda ni kweli amejiandaa kwa hiyo shughuli ya kuolewa, na kama tunavyojua huyu mtu anaga historia ya masherehe makubwa ya kuolewa. Hata vile ndoa ambayo alifunga nayo marehemu Ivan the Don ilikuwa ni ya normal tu kawaida, na hata Diamond pia hakuwahi kufunga naye ndoa. So hiyo ni ndoa yake ya kwanza, itakuwa na historia kubwa sana. So tumuombee tu huyu mwanamama na yeye anapoenda kuingia kwenye ndoa, lakini ndo hivyo amesema kwamba lazima olewe na King Bae, na ukizingatia King Bae yeye ana mtoto mmoja, so haitomfunga kwake kuendelea kupata na watoto wengine zaidi. Na tunavyojua sasa hivi ana watoto watano ukiwa jumlisha na watoto wawili ambao amezaa na Diamond Platnumz. Lakini issue kubwa ninayozungumzia hapa ni kuhusiana na hii jambo la watoto wa Princess Tifa na Nillan. Tunajua kabisa ni watoto wetu huko Bongo, lakini sasa hivi Zari amethibitisha kwamba hawana uraia wa Bongo, yani hawana uraia wa Tanzania. Issue zao zote wao ni South Africa na wana uraia wa South Africa. So ni nini maoni yako? Unadhani Diamond imekuwaje mpaka akakubaliana na kitu cha namna hii kwamba watoto wake afu wasiwe na uraia wa huko? Na tunavyojua Diamond Platnumz na ana watoto watatu tu, lakini wawili ambao amekuwa kama jicho lake, mboni yake ni hao watoto wawili, sana sana Tifa na Nillan. Sasa hivi ndio tunaambiwa kwamba hawana uraia wa huku Bongo, wako na uraia wa huko nani. Huyu mtoto mwingine huyu Dylan ambaye ni mtoto amezaa na Mobetto simsikiki vile, sasa sielewi kuna issue gani hapo nyuma ya pazia, lakini watoto wake ambao ni mboni yake ndio hiyo sasa hivi wako huko South Africa na ndio wameandikishwa kuwa na uraia wa huko, na maana kila kitu chao ni huko huko. Huko Bongo watakuja kutupia jicho tu, lakini hawana makazi maalum. So issue ndio iko hivyo. Wewe nini mtazamo wako, nini maoni yako juu ya hili? Unadhani ni sawa kweli Zari kuwafanya watoto wote kuwa raia wa kule hata kama vigezo na masharti ndio hivyo? Unajua, so wewe ni nini maoni yako? Uta drop comment yako, lakini na like pia, usisahau kushare na kusubscribe na kutana on your notification bell ili uweze kupata update zetu kila wakati tutakapozituma. Sina la na habari za wakati huu, mdau wangu wa Hot Chamber. Hope uko poa na mimi niko good. Nazidi kukushukuru kwa kuzidi kuonesha support yako kwetu, lakini vile vile nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber, channel yako pendwa kabisa na kuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine tena ndani ya mwezi huu wa tano, basi nakukaribisha kwenye channel yako hii, ikiwa lengo kubwa ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayo trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu au umeyasikia tu kwa uchache uchache. Basi si kazi yetu ni kusogezea kwa ukaribu zaidi zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani na hata nje ya nchi, pia ma celebrities wetu, watu maarufu zaidi au wakuu wa nchi.